Haji Sunday Manara alamba dili lake lingine nono klabuni Msimbazi. Ilikuwa ni kama tetesi hivi na wengi walikuwa wakizungumza kuhusiana na Feisal pamoja na Manara kuweza kurejea klabuni Simba, kwa sababu Feisal yeye tuliona alitaka kama kuwalipizia kisasi Yanga ili aende upande wa wapinzani wao Simba, lakini kwa Manara yeye binafsi baada ya kukosa ile nafasi yake adhimu kabisa ya uzungumzaji ama usemaji wa klabu hiyo ya Young Africans, ikaonekana kwamba anataka kurejesha majeshi yake nyuma, yani arudi alipotoka, ambapo si pengine ni Simba ama wekundu wa Msimbazi. Sasa katika yote ambayo yanazidi kuzungumzwa kwa kipindi hiki ni mengi zaidi, na haswa kwa kipindi ambacho makundi yale ya michezo ya kimataifa yashaanza kutoka magrupu, ndipo ambapo timu nyingi zinaelekea kuwa za moto mno. Sasa kabla sijaendelea zaidi, mimi nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi gusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiachwe na kupitwa na habari zote nyeti pamoja na tamtam za kimichezo zitazidi kuendelea. Sisi kama Bongo Matukio TV ni wasaa wetu kukusogezea wewe habari hizi bila kukosa kabisa. Sasa ukiangalia Manara tayari Mohamed Dewji ana chemistry naye, yani ni kama mtu fulani ambao walikuwa wakitaniana sana, lakini kwa namna ya pili Manara biashara ya soka anaifahamu vizuri, kwani alianza kuwa na hamasa kubwa sana na kufanya timu ya Yanga iweze kupendwa na hata watu mashuhuri mbalimbali. Baadhi yao walipata ushawishi kuishabikia Yanga kutoka kwa Haji Sunday Manara. Hivyo basi tajiri Mohamed Dewji yeye hakuwa na baya wala kuona kwamba Manara anatakiwa kujiunga na Simba, sio kama ni kama amekimbia kule Yanga, isipokuwa ni jinsi ambavyo biashara zinapaswa kwenda, leo huku kesho huku. Hivyo basi hakuona kuwa na makosa yoyote. Baadhi ya mashabiki wameonekana kulipuka na kuja juu kudai kwamba Haji Sunday Manara habaki huko huko Young African Simba hatakiwi, lakini baadhi ya mashabiki wamemuunga mkono kwa kuwa wanajua nguvu kubwa na hamasa aliyokuwa nayo Haji Manara ikitumika vizuri itafanya timu ya Simba Sports Club iweze kuwa timu ya upekee na tofauti kabisa. Na mashabiki wa Simba sasa hivi tunaona ni kama wamekata shauri hivi, kama walianza kukata tamaa kutokana na timu ya Simba kutofanya vizuri kama vile ambavyo Yanga inazidi kupasua anga. Sasa kwa kurejea Manara, huenda basi mambo yakawa matamu, mambo yakawa bomba.